Hapa na pale. Hebu tuangalie tetesi za usajili nchini zinasema nini. Tunaarifiwa bana, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha wa Yanga ameongeza mkataba wa miaka 2 ili kuitumikia kikosi hicho, huku klabu hiyo ikitoa shilingi milioni 300 kama pesa usajili huo. Mwamnyeto aliyekitumikia kikosi hicho kwa misimu minne huku mitatu mfululizo ikiwa na mafanikio akiwa kama nahodha akitokea Coastal Union. Alikuwa ni miongoni mwa nyota waliomaliza mikataba na kulikuwa na sintofahamu juu ya kusalia kikosini au kusepa, hasa baada ya Simba kudaiwa kwamba ilikuwa ikimpigia hesabu. Na taarifa za ndani zinasema nyota huyo alikuwa na ofa kadhaa ikiwamo ya nje ya nchi, lakini management inayomsimamia iliamua kumwachia mwenyewe kufanya maamuzi wapi pa kwenda, kwani ndiye mwamuzi wa mwisho. Sio eh? Iko hivyo bana, si ndio? Kabisa kabisa. Beki huyo amekuwa akitengeneza ukuta wa Yanga akishirikiana na mabeki wengine wakati akiwemo Ibrahim Bacca, Dickson Job na Gift Fred, japokuwa mara nyingi alikuwa akianzia benchi kuwapisha wenzake kwanza kikosi cha kwanza. Kabla ya kutua Yanga mwaka Agosti 2020, Mwamnyeto alikitumikia kikosi cha Coastal Union kwa misimu miwili akiwa pia kama nahodha akitengeneza ukuta imara kwa kushirikiana na Ibrahim Ame ambaye alisajiliwa na Simba wakati Nondo akitua Yanga, si ndio bana? Rekodi zinambeba kwa kipindi chote alichocheza Yanga. Mwamnyeto amekuwa miongoni mwa wazawa waliokuwa wakipata namba chini ya makocha waliomnoa akiwemo Zlatko Krmpotić, Cedric Kaze, Juma Mwambusi kabla ya kupokewa na Nasreddin Mohamed Nabi na baadaye Miguel Gamondi. Pia hata katika timu ya taifa Taifa Stars, nyota huyo amekuwa akitumikia mara kwa mara. Licha ya hayo, amekuwa na uwezo mzuri zaidi anapocheza pamoja na mabeki wenzake Bacca na Dickson Job Kozui. Rekodi zinambeba tangu ametua Yanga kwenye kikosi.